Tajiri.
Bosi, nafuata ramani hapa nakuja.
Ah, poa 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 poa.
Ya, sasa hivi, sasa hivi.
Chap chap. Ni aje mzee?
Ah, Leonardo.
Kama kaa.
Kama kawa bwana.
Ah, joto. Ah, sijui nani atatoboa kesho kutwa hiyo mpira wetu. Maisha unaonaje lakini? Cheki cheki pisi hiyo. Sio wanamaliza sana hela. Ah, hivi njia huko wamefunga atakuwa. Ya nani mana to work. Ujenzi. Uchukuzi. Wewe kila siku unakuwa maeneo haya, wewe una paki sehemu nyingine. Ah, wewe sio mtu wa nani sana. Nikaushe. Ah, biashara ngumu leo. Nijaribu toto Afrika nini? Ah, request hiyo. Tajiri wapi hiyo?
Fuata ramani, fuata ramani.
Ramani ya nini wewe niambie tu hapo chapu nije tusipoteze muda.
Nipo Argentina hapa.
Argentina unaelekea wapi?
Naelekea Morocco, yeye atapitia kwanza Moscow.
Ah ah. Yaani upo Argentina unaelekea Morocco, ila tunapitia kwanza Moscow. Brother, una uhakika unahitaji gari? Mbona ruti za ndege hizo?
Kaka, Manzese.
Ah, Manzese Argentina. Sawa, Messi nakuja.
Chapu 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 chapu, fanya chapu basi na haraka.
Poa poa. Moscow tena. Ase, karibu bwana.
Ah, shukrani, shukrani sana. Asante bwana. Vipi AC, mbona kama haifanyi kazi?
AC. Wewe si unaenda Moscow? Ah, AC labda ungekuwa unaenda Milani hivi.
Ah, Milani.
Imesoma ngapi?
Huki imesoma 6,000.
6,000. Iue cancel hiyo. Utanilipa hiyo 6,000.
Ah, hii. Ah, sawa.
Vipi maisha lakini?
Ah, fresh fresh. Nadhani tungewahi kidogo.
Fresh eh? Ah, umeoa?
Na haraka kidogo. Hamna, sijaoa.
Hamna.
No.
Una umri gani kwani?
Miaka 35.
35. Ah, ufanani kabisa 35.
Kwa nini inaonekana kidogo na crash?
Umenyata, umenyata.
Nanyata tena.
Ah, mzee. Nani tena huyu anasumbua nipo kazini? Ah, girlfriend wangu mjamzito.
Ah, okay.
Babake alimkataa alipokuwa mtoto, afa kafeli form 4. Ananikubali sana, mimi simpendi sana.
Ah, maneno sana.
Na maneno. Ah, gesi naona hapa inaisha, afu inabidi nipite pale kituoni mchana watu wamejaa pale.
Kwa nini unateseka huko?
Kwa nini?
Usifike pale nilinja panda ya goba yeye tangi bovu pale hapa pembeni hapa.
Tangi bovu.
Si unajua Puma amefungua pale kituo kipya.
Kuna kituo cha CNG pale? Puma.
Bwana.
Ah.
Kwanza kabisa. Presha yake ipo kubwa.
Pressure kubwa.
Presha kubwa, ukijaza gari yako ni dakika 0 tu unaondoka, inaokoa muda, alafu pia bei yake ni affordable zaidi.
Dakika 0. Bei.
Kwa sasa tungeweza kupita pale tungajaza
Ah. Kwa nikipita pale pressure kubwa inajaa chap.
yaani hatukai. Na hata AC yako sasa hivi naweza nikaenjoy. Maana unaibania bania kwa sababu ya
Ya kweli gesi ndogo. Kwa gesi chapu inajaa, AC unakula upepo, affordable price. Bei nzuri kabisa.
Sema pale pale Puma.
CNG pale Puma, tangi bovu.
Tungewahi.
Ah, I say. Au umenielimisha leo.
Sema unaongea sana.
Naongea sana. Na hapa leo jino linauma. Yes, mmekuwa mkiwasema sana watoto 2000, hasa wa kike kwamba wajitambui, wanazingua sana. Nataka leo niwaonyeshe sio wa kike tu, hata wa kiume hawajielewi, hawajitambui. Nipo na kijana 2000 na ngapi?
Na moja.
Na moja. Mimi ni 98. Sasa nataka tujue nani analifahamu soka ipasavyo. Mshindi anakunywa soda hii.
Okay.
Twende tajiri.
Mpo tayari?
Vizuri kabisa.
Kwema.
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 Mechi ya Ureno na England ambayo Wayne Rooney alipewa red card, na hiyo red card ilishawishiwa na Cristiano Ronaldo, ilichezwa mwaka gani? Wewe
2008.
2004.
wote mmekosa, ni 2006.
Ai.
Swali la pili,
Ndio.
mchezaji gani wa Arsenal aliyewahi kuwa mtu wa idara ya ulinzi na usalama wa taifa la Urusi alikuwa anaitwa nani? Wewe,
Nani?
sina muda. Wewe,
Pama Tasaka.
wote mmekosa, ni Arshavin.
Ashavinia Andre.
Swali la tatu, Mzize wa Yanga Amefunga magoli mangapi msimu huu? Wewe hapo.
10.
Wewe.
17.
Wote mmekosa. 14.
Ah, shit.
Kasoda.
Here we go again.
Ni kipa gani kwenye historia ya soka aliyefunga magoli 41 alikuwa anaitwa nani? Wewe.
Nani Brazili. Nimesahau jina kiukweli.
Wewe.
Batezi.
Kigweta.
Rene Higuita. Rene. Sio mbaya.
Toka.
Namfahamu nimekosa nakubali.
Lakini Swali la ngapi tupo?
Hata tujue. Tuendelee.
Haya, sawa. Selemani Mwalimu ni mchezaji wa Simba muda huu.
Ndio.
Pia ametokea Wydad Casablanca.
Ndio.
Je, kabla hapo alitokea timu gani? Wewe.
Fountain Gate.
Wewe.
Yeah, mpasa like.
Fountain Gate.
Yeah.
Good. Tanzania ilishiriki mara ya pili AFCON mwaka gani? Wewe.
2019.
Wewe.
Ndio huo ukapata.
Kapata 19.
Kidogo kidogo. Yes, wakati tunaendelea na challenge yetu, soka challenge kabisa, tusisahau kwamba inadhaminiwa na Paripesa, ambaye ni mshirika rasmi wa kampuni za kubeti kwa Afrika wa timu ya Lyon kutoka Ligue 1 kule Ufaransa. Na hii partnership inaongeza ushindi zaidi. Tunasema odds kubwa kabisa na bonus kubwa ukijisajili Paripesa na promo code yangu ya Leonardo LEONARDO, unapata bonus mpaka 380,000. Hiyo ni bonus tu, bado ushindi wako ule wa odds ndio tunasema odds ni kubwa. Tumia app bana, ni rahisi zaidi kutumia. Tumia Paripesa, beti sana sana. Wiki hii kuna mechi kali, kuna Man U na Man City, kuna Liverpool na Arsenal. Kwa hiyo beti na Paripesa upate ushindi mkubwa zaidi. Tuendelee tajiri.
Continue. Mpo tayari?
Kabisa. Yeah.
Lamine Yamal. Hayo siyo majina yake kamili. Naomba mnitajie majina mawili ya Lamine Yamal. Wewe.
Sasa nafahamu Lamine Yamal tu.
Wewe.
Hayo sio yake.
Ndio sio yake.
Sio kwamba hayo ni si ya rafiki wa babake sijui.
Naomba unitajie majina mawili maalum special.
Sijui.
Wote mmekosa, anaitwa Nazrawi Ebana.
Bana. Bana.
Swali lingine. Ndio. Nitajie mchezaji wa Tanzania anayeongoza magoli ya Taifa Stars. Wewe.
Msuva.
Wewe.
Mrisho Khalfan Ngassa.
Umepata.
I see.
Swali la mwisho.
Ndio.
Kiungo hatari aliyeisaidia Taifa Stars 1980 kuingia AFCON Nigeria alikuwa ni kiungo wa shoka, alikuwa anaitwa nani? Wewe.
Sifahamu.
Wewe.
Mwambusi.
Anaitwa Athman China.
Sijaenda kumsikia kabisa. Kwa hiyo nimefungwa.
Mimi nimeshinda.